Leo leo leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaliangusha, ninaliangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unakuta mtumishi, unakuta kuna mtu mwingine ni mrembo mzuri,
Haleluya. Ndio
lakini hajaolewa. Ni mrembo kabisa, ni mzuri, yaani akipita hivi watoto wanatupa macho, na akitembea hivi unasema yeye Mungu, unajua watu Waswahili wanakuambia Mungu ameumba, lakini huyu binti yupo kwenye gereza, hakuna atakayemuona.
ni gereza. Yes, ameumba kweli.
Kila mtu ambaye anapita tu anapita vya, yule mwingine anapita vya, yule mwingine anapita vya, anabaki kusalia nyumbani.
Amen. Amen. Amen.
Ukifuatilia historia ya nyumbani kwao, mama yake ana ndoa, bibi yake ana ndoa, bibi mzaa bibi ana ndoa, lakini kumbe kuna gereza linalomtesa huyu.
Amen.
Ndio maana unahangaika, unaomba sana, unalia sana, lakini si juu gereza.
Yes. Yes.
Amen.
Vunja gereza.
Nuksi zinaenda kuondoka leo, tunakuchomoa kwenye gereza.
Unajikuta mzuri lakini uolewi.
Haleluya. Yes.
Shida nini?
Wamekupaka mavi,
Shida nini? Gereza wamekufunika.
wamekupaka kinyesi. Yes.
Wewe ulipoenda wakakuwekea hivyo vitu, ni gereza. Wewe ulipoenda wakakufanyia hivyo vitu, ni gereza. Unatembea eti mimi wanakuambia eti kuna majini mazuri na majini mabaya. Wewe kuna majini mazuri mazuri mabaya?
Hakunaga hiyo.
Yote ni gereza. Toka ulipomvaa huyo jini wasema kwamba huyo jini mzuri, mbona maisha yako hayajabadilika? Pesa zinapotea, kila unachopita kinaenda, chochote kina unalima hakifanyikiwi, mashamba inaungua, kila kitu chochote. Unajiuliza, mimi nimelaaniwa na nani? Mungu mbona anioni? Mungu anioni? Atakuona vipi wakati upo bado kwenye gereza? Mungu anakutafuta, yuko wapi? Yuko wapi mwanangu? Mwanangu yuko wapi? Kumbe yupo wapi? Upo kwenye gereza. Unaumwa, unateseka, unatafuta shida, unahangaika, unatafuta pesa. Watu unapigia simu ndugu zako, bwana mimi nisaidie pesa, mimi naomba pesa, mimi naomba pesa, mimi niende hospitali, lakini watu hawakusaidii kwa sababu upo kwenye gereza. Ukatoka kwenye gereza mwanangu, katika jina la Yesu. Toka kwenye gereza. Asante Bwana Yesu. Unakuta mama, wewe unatakiwa ukopeshe, lakini wewe kwanza kila mikopo inakujua, kausha damu inakujua, asasi inakujua, kila mikoba, vikoba wanakujua. Hawa si nini asasi, sisi wana majina yao wanakujua. Kila unapopita wewe ni mikopo. Ukitembea hivi ukiona gari imeandika oya, unakimbia, unakimbia, unapita kwenye mchororo, unasema mimi, kumbe kuna shida, kuna magereza, kuna magereza madeni. Si kuna mtu ananielewa?
Yes.
Unajiuliza shida nini? Biblia imesema hatukuomba bali tukukopesha. Yesu, toka kwenye gereza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Sasa ndio shida kanisani mji. Sisi tunatakiwa tujibilie.
Kwa jina la Yesu.
Sisi tunajua sisi wenyewe. Ndio maana tunajiingia kwa magereza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbe sisi hatutaki kuingia kwa magereza, lakini nyinyi mnataka tuingie kwenye magereza.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tatizo